Ari.
Ndakubwira. Ndazi ko tuwumva. Nibitwe umenga ni ibigogo. Ndakwihanije. Mushiki wanje.
Umukiza Yesu yaje kudupfira.
Sofia.
Karibu.
Yego merci. Amahoro.
Yesu ashimwe pasi.
Amena. Muri impore none namwe?
Turashima n'ukuri.
Aho nibyo kabisa, umuryango gute nawe?
Turaho. Ahubwo rero naho nari mu isoko, reka ahubwo ndabakirire mu nzu kuko umuvyeyi yamara umuvyeyi.
Ashe murakoze cyane.
Karibu karibu.
Yego.
Karibu karibu.
Yego.
Muri sale. Karibu rero.
Merci. Ndabona kweri ibintu ni sawa.
Pastor, byari biherutse kugendera muri kano karere kabasha.
Oui. Nashimiye ko mvuye aho haruguru gatoyi, hariho umukiriso wacu niba ndondeye umwanya ku gatelefone, ambwiye ati: "Kweri ndafise akabazo." Ati: "Wafashe ukahashika ukaza akantu tuvugana."
Okay.
Bashe rero niwe nari mvuye kuraba, nyene yari ameze nk'umuntu agwaye. Bashe rero niko kuvuga ati: "Reka ce nca ngaha kugira mpite ndabaraba nyene mwiriwe nyene n'ingene mwaramutse." Yego.
Asha. Reka rero na twebwe usiga udusengeye dutere akaririmbo.
Kubera ko umuntu hashitse kayishire mu biganza vy'Imana.
Ego. Reka rero turirimbe kugira ngo turonke twikonekite n'ijuru.
Yego.
Mukiza utwemere naho turi babi, wewe waradupfiriye,
Mukiza utwemere,
Mukiza,
Mukiza utwemere, naho turi babi, wewe waradupfiriye, Mukiza utwemere.
wewe
Sophie, Abo dushire mu minwe y'Imana.
Sa. Data, mu izina rya Yesu Kristo, turakubashe kuko uri Imana nziza, watuzaniye umushyitsi. Mana yera, Mana ugororotse, nawe turagushimye ko wamushikanye amahoro. Ahasigaye Mwami Imana, Turazi ko ari wowe wenyine ushoboye guharira ibyaha, ushoboye gukuraho ikibi cyose. Ritekerebo sankaraba sikorobo robo ya sikorobo sankaraba. Mana, turakubashe, turakwinginze Mwami Mana, kugira ngo uyu muryango wacu ugirire neza. Robo ya sikorobo sankaraba. Mana, kuba pasita yashyize muri kino kibanza ni ikimenyetso kigaragaza kuri kumwe natwe Mwami.
Amen.
None turakwinginze mubyeyi mwiza ugororotse kandi utunganye, Mana ubane nacu. Waravuze ngo aho babiri cyangwa batatu bakoraniye ku bw'izina ryawe uzoba uri hagati yabo.
Amen.
Mana, turaguhamagaye, turaguhaye invitation Mwami Yesu Kristo, kugira ngo ubane nacu. Mana, ntidushaka kuvuga nka twebwe, ariko dushaka kuvugishwa nawe. Ntidushaka kubona Mwami uko twifuza kubona, turagomba kwerekwa nawe Mwami. Ribo yasi korobosa karabo rota korobosa Robababababasi ritekerebosa karabasi korobo.
Amen. Amen.
Mana, turashaka kugira ngo dutunganirizwe nawe, ibyacu byose Mwami bigira igikundiro.
Amen.
Imiryango yacu yiteho, igihugu cyacu cyiteho. Mana, ubuntu bwawe budufuke, udutwize ku imbabazi zawe Papa. Turakubashe muri byose, ngwino ugabuganze rero Mwami Yesu Kristo, kuko ari wowe uri ku ngoma ibihe bidashira. Amen.
Amen.
Hali mjomba.
Naam.
Natumai hivi ile sura uishaikariri.
Naweza nikajaribu, yani kama vile nimeshaikariri yani tayari.
Okay, na bidi uisome ili tuendelee na masomo mengine.
Sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din.
Safi sana. Huu sasa ndio Uislamu. Uislamu ni kusoma. Uislamu sio kuangukia tu. Uislamu sio kama zile dini zingine ambazo unaingia tu na kutoka. Uislamu ukija kwenye dini lazima wakwambie ujifundishe, uijue dini yako, sio upelekeshwe. Ujue Mungu anasema nini, Mtume alichokitaja ni nini, sunna na vitu vingine. Hasa ni kuangalia, inabidi tuangalie Surati Nasri ili nayo tuigusie kidogo, halafu ndo tutajua kama masomo tuliyoyafanya huko nyuma yanakwenda vizuri.
Nisome.
Ndiyo, soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Asante. Ninaona masomo unayapeleka vizuri mtoto wangu. Ninafurahishwa na jambo hilo. Uzidi kwa hivyo. Asante. Kwa hiyo masomo mengine tutakuja kuendelea ili tuzidi kuijua dini yetu vizuri. Lakini Ali, kuna kitu uliwahi kugusia hivi kuhusiana na dada yako, ila haujaniambia ni kitu gani hicho na haujaniweka wazi kuhusiana na hicho. Nahisi hivi unaweza ukaniambia sasa ni kitu gani hicho dada yako anakifanya?
Najua bwana mjomba, mimi dadangu siku hizi mimi simuelewi hata kidogo, kwa sababu anaenda kinyume sana na dini, tuseme kama vile anataka kukufuru, kwa sababu unajua dini inatukataza na kufanya mahusiano sana na makafiri, kutembea nao sana.
Ndio.
Hivi mimi Namuona anatembea sana na jamaa kafiri. Kafiri kabisa tena sana.
Ali, dini letu halitukatazi kutembea na makafiri, lakini kwa maadili. Unavotembea na makafiri unakuwa una lengo moja. Lengo hilo ni kuwabadilisha wamgeukie Mungu na mtume, wamjue Mungu mmoja Allah. Hasa unavonaambia kutembea na makafiri kama ni kugeuka maadili ya dini, sijaelewa unamaanisha nini?
Mjomba, sio kutembea naye kwa kiurafiki tu, kama vile kabisa na washaingia kwenye mapenzi.
Astaghfirullah.
Anapendana na kafiri.
Allahu Akbar.
Nasikia? Maana wanapendana tena, mimi nilivyoona.
Allahu Akbar.
Na uhakika kabisa kama wanapendana.
Na uhakika. Basi hilo halijawa tatizo, maana kingali mapema sana. Tutakachokifanya hapa, Ali mjomba wangu, ni kumuita dada yako Latifa ili tuongee naye kuhusiana na swala hilo, tujue anasema nini kuhusu hicho. Halafu ndipo tutamrudisha kwenye maadili ili aweze kumjua Mungu, kumjua mtume wake na kuendea suna na maandiko yanavyosema kuhusiana na dini na kutii zile amri za Mungu. Asiweze kutembea na makafiri pasipokuwa na faida yoyote ya kidini, isipokuwa tembea nao kwa malengo. Tembea na wale wasioamini ili kuwaaminisha Mungu ni mmoja, na jaribu kuongea nao makafiri hao ili wamrudie Mola wao mmoja Allah. Kwa hiyo kama anatembea nao, unasema kutembea nao ni kukiuka maadili. Tutakachokifanya ni kumuita Latifa ili tumuulize kwanza vizuri kuhusiana na hicho, tuone yeye anasema nini.
Mimi nilimuuliza na nikamshauri na nikamkataza, lakini akakataa. Sijui kama ni kwa sababu mimi ni ndugu yake, sijui kama ni ndio inasababisha. Mimi ananidharau sana, ananidharau. Ndio maana nakwambia wewe ili unisaidie mshauri, kwa sababu mimi naona kabisa sio vizuri.
Hapana, unajua yeye ni mtoto, halafu anahitaji malezi endelevu, na tumuonyeshe na tumkazie kuisoma dini ili asije akakiuka maadili, sababu tulivyolelewa sisi na tulivyokuwa ndivyo mnavyotaka na nyinyi mkuwe hivyo hivyo. Natumai hata dadangu atafurahi sehemu atakapokuwa yupo.
Tena namshauri kwa sababu siku hizi alisimamisha kwenda madrasa, siku hizi hasomi. Unajua Jumapili wanasoma
Ndiyo.
msikitini na shehe mwalimu.
Ndiyo.
Hivi haendi. Sijui kama niyo kafira amemkataza sijui.
La haula. Hapo ndo atakuwa anafanya makosa zaidi. Kwa hiyo tutafanya jitihada zote ili tumkaze kwanza chini, afu tumkanye na tumrudishe kwenye maadili yaliyo mema. Na kuhusiana na huyo kijana navyo tutakuja kujua mpaka tujue na yeye anasema nini kuhusu hicho. Sawa, asante. Na imani tunaweza tukaendelea na masomo.
Latifa, kumbona amosozi yakurenze habaye iki?
Alia, siniko ndabona ingene nzoturukira mu maso ya James ndamusaba ikigongo.
None habaye iki catumye agushavurira?
Alia, je ntaco namukoreye cotuma nshavurira. Ahubwo Alia yadusanze mu kabare ahita amusesako ifanta aca aranjana. Kugera n'ubu ntiturongera kuvugana.
Latifa, James ndazi ko agukunda, uze ugende ubimusigurire, ndazi azokubabarira.
Sha sinibaza kubera yarababaye rwose. Nukuri sinzi kweri.
Sawa, uze ugende, ndazi ko James agukunda kandi cane.
Alia, arakoze kunshiramo icizere. Sha nzogenda kumuraba ndamubwire numve.
Allah. Ali,
Naam.
mwite mjomba wako na Latifa mje hapa.
Sawa. Latifa.
Abe.
Njoo huku mjomba na wahitaji. Tena nyi wote.
Okay.
Sio wanakuja.
Haya.
Shikamoo.
Marhaba.
Asalamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa. Sana.
Ali, nakumbuka ulichoniambia kuhusiana na dada yako. Haya, dada yako huyo hapo. Unaweza ukarudia ulichokisema kama ni kweli.
Wallahi mjomba, niliyokuambia ni kweli. Sababu na siku nyingi namshauri dadangu aache kutembea na mwanaume kafiri, lakini hataki kunielewa. Hata kunisikiliza hataki. Ndio maana nimewambia na nyinyi ili nisaidie, sababu amenishinda sana.
Ali, unayoongea hayo ni ya ukweli?